Rajab Kiza Kabonga, the one and all in town, DJP. Baraka, hapa ni sehemu ambako tuliwahi kuja tena mara nyingine, na kwa yoyote ambaye iko naangalia Tanganyika TV hapa sio sehemu ngeni, ni katika ufalme wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Hapa ndo makao makuu, na inabidi niwe niko hapa kwa sababu tutazungumza, tutaongea kwa watazamaji ambao walikuwa wanaulizia na kutaka kujua kanisa mpaka sasa hivi linaendeleaje na mrithi ambaye anaongoza kanisa sasa hivi analiendeshaje kanisa. Maswali yako yote utayapata hapa hapa kupitia Tanganyika TV. Mbele yangu niko na Neno, kiongozi mkuu wa kanisa la Malkia wa Ubembe. Jambo Neno.
Jambo ndugu journalist.
Tanganyika TV inakuja kukutembelea hapa na watazamaji wetu wangetaka kwanza kumjua Neno ni nani, historia yake fupi tu ya Neno.
Neno leo hii ndio representant legal wa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Yeye ndio msimamizi mkuu ulimwenguni wa hilo kanisa kwa leo, baada ya kumkomboa Tata wa Iselelwa ambaye ametuacha mwaka jana. Mimi Neno ni hapa Baraka ndio nilizaliwa. Nilizaliwa pale Kalunja, ndio kunyumba. Ni humu Mubaraka. Nikakomalia hapa, nikasomea hapa. Baada nikaingia hapa kwa kanisa la tatu Malkia wa Ubembe, nikaokolewa hapa. Na jeunesse yangu yote, muda wa miaka yote ile mpaka kufika miaka 38 hadi leo hivi nilifanya ninakuwa deja mwa ile kanisa la tatu Malkia wa Ubembe. Maana parti ya jeunesse yangu ya mingi mpaka leo ni sehemu nyingi niko ndani ya kanisa la tatu Malkia wa Ubembe mpaka hapa kwenye nilifikia kugomboa baba Tata wa Iselelwa wakati ametuacha.
Na wakati sasa uliweza kusikia kwamba wewe ndiye unachaguliwa kuwa mrithi wa Tata wa Iselelwa, hali yako ilikuwaje kama binadamu?
Hali ni ya furaha tu, sababu kitu kama hiki, kanisa kama hili na matayarisho yote yenye Tata wa Iselelwa alifanya pamoja na kazi alifanya na benye aliacha anapanga vyenye vitakuwa nyuma yake, vyote ni vya furaha. Sababu ni nini? Sababu ya kuona kama amepata mwenye amemkomboa, na ili mtu akupata mwenye anamkomboa ni furaha zaidi. Unaona, ingekuwa tofauti na kama angekosa mwenye anamkomboa. Oro yeye hawezi acha kanisa na likose mtu wa kuendelesha ile kazi yake, na ile kupata mtu wa kuendelesha kazi yenye alianzisha na kazi yenye aliacha ni alama ya furaha kwa maendeleo ya ile kitu yenye yule mtu aliacha hapa duniani. Na ile kwangu ilikuwa furaha sana kwa kuona kama wenzangu wenye tulienda nao walienda nichagua ili tuendeleshe pamoja na wao na wafalme wote wa dunia mzima, tuendeleshe kazi yenye baba ametuachia hapa duniani kwa faida yetu na kwa faida ya dunia mzima.
Ni vitu gani ambavyo vina vigezo na masharti ili mtu achaguliwe kuwa mrithi wa yule ambaye anatangulia tuseme?
Kigezo kikubwa cha kushindia vingine vigezo, hata kama kunaweza kuwa vigezo vingine ni vidogo. Kigezo kikubwa ni ile ule mtu cha kwanza anapashwa atoke mkundi la wazee 24, na wale wazee 24 ndio waongozi wa kanisa, maana ndio kichwa, na kati yao ndio mtatoka ule mtu. Ndio ilikuwa kriteria kubwa hiyo, asitoke nje na hawezi toka nje ya ile chumba ya wazee 24. Bo. Cha pili ni wale wazee 24 kwa kuweka ule mwenzao, walitumika pamoja na paradiso. Pamoja na paradiso ndio wakaona huyu mwenzetu ndio tunaweza weka. Na chenye paradi inaona na wao waliona, lazima waone kama ni chema kwa kuendelea na kazi.
Na kitu kingine, sasa hivi kanisa tokea liachwe mikononi mwako ni mwaka hivi karibia na miezi kadhaa tokea Tata wa Iselelwa wa kwanza atangulie, na maendeleo ya kanisa sasa hivi yakoje?
Kanisa linaendelea sana, linaendelea tu, halirudi nyuma wala halisimami, na hakuna vurugo yoyote ndani ya kanisa.
Na hakuna mikokotano yoyote ndani ya kanisa, sababu kila kitu kiliacha kinapangwa, na wamalikia ni watu wanazoea sana kutii sheria za kanisa. Na vile ziacha zinapangwa ndio gisi zinaendelea mpaka sasa. Kanisa linaendelea sana. Kuendelea ni nini? Cha kwanza ni kuendelea na lile jina la Tata wa Iselelwa. Sababu lile jina ndio jina la kanisa. Sababu kanisa ni yake.
Kanisa ni yake.
Ni ya Tata wa Iselelwa. Na kuendelea ni kuendelea kwanza na lile jina lake, na lile jina ndio lenye tunabaki tunaendelea nalo milele na milele. Hiyo ni alama ya kwanza ya kuonyesha kwamba injili yetu haiwezi badilika. Injili yetu inaendelea. Watu kwa leo wako wanaingia na wanaongezeka sana kwa wingi, kwa kuongezea kwa wale wenye walibaki.
Tofauti.
Watu wako wanaendelea kuingia fasi mbalimbali kwa ile ile injili yenye tunakuwaka nayo siku zote. Na injili yetu ni nini? Waiselelwa amefika, ndio ule Tata wa Iselelwa. Shetani amefungwa milele na malkia amepanda. Na hiyo ndio injili yetu, na watu wako wanaendelea kuifuata na kuingia mafasi mbalimbali. Na hiyo mafasi mbalimbali pamoja na kuongeza majengo ya makanisa zingine zetu. Hivi tunakuwa Malawi. Na nchi ya Malawi isha tupatia karatasi ya kuweka kanisa mu Malawi yote mzima. Hivi tunakuwa Zambia. Zambia tunakuwa karibu na makanisa 6-7 za mpya. Na hizo kanisa 6-7 zilishaanza kwenda zinaenea Zambia yote. Na nchi ya Zambia serikali ishatupatia karatasi ili tueneze injili na tujenge maelo kanisa zetu fasi zote mu Zambia. Hivi tuko nani Kenya. Hivi tuko Tanzania. Tanzania ni tangu zamani. Na tuko tunaenda tunafungua maelo zingine za mpya, zingine kanisa zetu za mpya pale Tanzania. Na hivi tuko kumeza na serikali ya Tanzania itupatie kikaratasi. Tulishaorozeshwa pale zamani. Mekuna baki watupatie karatasi ya mwisho ili tuenee Tanzania yote. Mesino Tanzania tuko zaidi ya fasi 10 na Tanzania. Unaona?
Naam,
Hivi tuko Uganda. Uganda kuko sehemu ya wafasi wetu. Na pale Uganda nao wanaanza ombwa karatasi. Tutafute karatasi ya serikali kwa kwenda tunaeneza Uganda yote. Hivi tu hivi bale baamini yetu benye bako Bulaya, benye baliendaenda Ulaya, wanaanza jikusanya nao kule Ulaya kwenye wako kufanya kanisa na kuanza kuingia na kufanya sherehe zote za kanisa kule kule Ulaya kwenye wako, kwenye bako Australia, kwenye bako Etats-Unis.
ni maendeleo makubwa sana.
Hii premier août yenye ilipita hapa ya hii mwaka, ba Amerika bote balienda kutanana Texas.
Na hapo ndio nilikuwa pia na kitu kidogo kenye nilikuwa nataka tu niulizie kulingana na wale ndugu zetu ambao wameenda diaspora ambao ni Wamalkia.
Uliza na huo mwenyewe.
Nilikuwa nafikiria kwamba kule ambako waliko wanaishije, wanaendelea kusali katika dini hii hii ama kuna vitu vingine.
Hii si ndio nakwambia. Hii.
Una message gani ambayo unaweza kuwapa kwanza wale wenyewe binafsi yao?
Message yao ni nani? Ni kukamata courage. Juu vile bako nje à l'étranger, na nje kuna kuwaka vitu mingi sana vya kupiganisha watu kuregea. Pamoja na malengo zingine wanaenda mwazo za kwenda kutafuta maisha na vingine. Cha kwanza ni kuwaomba courage ili hilo neno walieneze Ulaya fasi yote na kwa rangi na kabila zote za wazungu. Na vile wanaanza kutanana deja. Ba Amerika wanaanza kutanana, ba Australia wanaanza kutanana, benye ba Kuingereza wanaanza kutanana, ili iko deja sinye ya kusema kama neno linaanza kwenda inaendelea
Neno linasogea mbele.
na linasogea mbele, sababu kule tulikuwa bado hatujafika kule. Habari yetu ilikuwa deja kule popote duniani. Me kukanyaga migulu vile baba isha kanyaga kule na wanakuwa mkazi deja, bataanza simamisha makanisa zetu kule. Na hivi watu wako wanaingia deja kuko bengine watu benye bako nabo kule bako wanaanza ingia wanababarikia.
Haujawahi kufikiria hata siku moja kusema le premier août moja utoke Baraka uende uifanyie labda Australia, Marekani na
Yote iko possible hiyo, me hatujaipangia. Me yote iko possible kufanya premier août au kwenda kuinchi zote Za dunia possibilité ziko, mais hatu ya programme vile.
Katika utawala wako kuiongoza kanisa la tatu la Malkia wa Ubembe, ni nini ambacho unafikiria utafanya kikubwa, hata kama ukiondoka inabakia ni historia ya kusema kwamba Tata Sinai alikuja neno na kaacha hiki hapa?
Cha kwanza ni hiyo kuendelesha kwanza injili na jina la Baba, ndio numero 1. Cha kwanza ni lile jina na ile injili yake, sababu ndio hiyo ndio habari ya kanisa, kuiendelesha nyuma yake, na ndio kazi ya kwanza tunafanya, na ndio maana nimekuhesabia jinsi neno linaenda linatembea kwanza kwenye lishafika na kwenye linaendelea kufika, na kazi yetu tunafanya kwa kusimamisha maelo zingine za mpya mpya mu mainchi zingine. Ile ndio kazi ya kwanza yenye mimi napaswa kufanya.